Tunaendelea kukuletea vipindi hivi ambavyo tumeviambatanisha kabisa na misingi imara ya kukufanya wewe ujigundue na uweze kufanya mambo makubwa sana katika ulimwengu huu. Swali kubwa kabisa la kujiuliza ni kwamba, je, kama mwili ni wako, wewe mmiliki ni nani? Kuna siri kubwa sana imejificha hapa ambayo watu wengi wakijua ni mashujaa halisi. Ni hatari sana wakishajigundua kama wataifahamu hii siri. Na wewe umekuwa mmoja kati ya watu muhimu sana kusikiliza somo hili ambalo litakwenda kukuamsha na kukuinua ili utoke kabisa kwenye hali ya kujiona mnyonge, kujiona huwezi, kujiona wewe ni mtu wa bahati mbaya duniani. Ndiyo, na tunaposema kujigundua na kujitambua, kwa Kiingereza wanasema self awareness. Na watu wengi wamekuwa wakijua self awareness ni kujijua tu madhaifu na madhara, yani madhara na faida zako. Sasa sikiliza kwa makini. Kama mwili ni wako, wewe mmiliki ni nani? Sasa nataka nikupe majina yako halisi ili wewe ujigundue. Na nimeambatanisha na misingi ya kweli kabisa na hakika ambayo pia ni uthibitisho thabiti kuwa wewe sio mwili na wewe halisi ni huyu hapa, uwewe wako ni huu hapa. Wewe ni mtu wa mbinguni. Wewe ni mtu wa mbinguni, wewe sio mwili. Ukisoma katika Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 20 unasema hivi: kwa kuwa wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tunamtazamia Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi. Yaani tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwa wenyeji wetu ni mbinguni. Kumbe wewe ni mtu wa mbinguni. Bado hujanielewa vizuri. Jina lingine ambalo ni la kwako, wewe ni mtu wa ndani. Kumbe hakuna mtu ambaye amewahi kukuona wewe, ila wewe ni mtu wa ndani, ndani ya mwili. Mwili ni nyumba yako wewe. Wewe ni mtu unayeishi ndani ya mwili, na mwili ni nyumba yako wewe. Kwa hiyo kumbe kuna mtu wa nje na kuna mtu wa ndani. Mtu wa nje ndio mwili, mtu wa ndani ndio wewe halisia. Kwa hiyo hakuna mtu duniani ambaye amewahi kukuona wewe, ila huwa wanaona nyumba yako tu. Lakini pia wewe ni nani? Wewe ni pumzi ya uhai. Mungu alipuliza pumzi ya uhai ndani ya mwili ambao mwili ni nyumba yako, alafu hiyo pumzi ndio ukawa wewe. Yaani ni sawasawa wewe uchukue yale maputo yale, watu wengine wanaita mapulizio, uchukue hilo pulizio au puto ulipulize yale mapambo yale, ulipulize, ulipulize, pumzi itajaa ndani ya puto. Itakavyojaa ndani ya puto, puto litakuwa linaonekana kubwa hivi, litakuwa linaonekana na umbile fulani hivi, lakini ndani kuna pumzi ambayo imelifanya lile puto liwe na umbile la namna hiyo. Alafu hiyo pumzi ukichoma sindano hilo puto au kalipasua, maanake pumzi itatoka. Ikishatoka lile puto litabaki linanyong'onyea. Ndivyo na wewe ulivyo ndani ya mwili. Wewe ni pumzi ya uhai. Lakini pia wewe ni raia wa mbinguni kama ilivyoandikwa katika Wafilipi sura 3 mstari wa 20, kwa kuwa wewe wenyeji wako ni mbinguni, kutoka huko unamtazamia Bwana wako, unamtazamia Mwokozi Yesu Kristo. Wewe uraia wako ni mbinguni. Kumbe uraia wako sio duniani. Kuna watu wanasema namshukuru sana mama kwa kunileta duniani. Manake kumbe ulikuwa sehemu halafu duniani ukaletwa tu. Uliletwa na nani? Mama alikuzaa kupitia tumbo la mwanamke, wewe ukaja duniani, lakini ulikuwa sehemu.
Na kupitia tumbo la mwanamke basi mbegu za kiume ziliungana na yai la mwanamke zikatengeneza kitu kinachoitwa mwili. Alafu Mungu akakutoa kule mbinguni ulikokuwa, akakuchomeka ndani ya mwili ule uliotengenezwa. Ndiyo maana tunasema katika Yohana sura 6 na mstari wa 63, roho ndiyo iutiayo mwili uzima, mwili haufai kitu. Kwa hiyo mwili ulipotengenezwa, wakati wa process ile fertilization, yani wakati yai tu, wakati mbegu ya kiume inaenda kuingia kwenye yai, kuna mlipuko fulani huo hivi huo unatokea. Ule mlipuko wanasayansi wote walishachunguza kwamba huo mlipuko unatokana na nini, hawajawahi kubaini. Hasa ule mlipuko, ule mwanga, yani ni kama nyota. Kila mtu duniani ana nyota yake. Maanake ni wewe mwenyewe sasa uliyekuwa unaingia ndani ya ule mwili, alafu ndipo ikatengenezeka fertilization. Fertilization ikatengeneza kitu kinaitwa zygote, yani kijusi. Alafu sasa kile kijusi kikawa kinajikunja ndani ya tumbo, mara kinakuwa kitoto, kinajigeuza mpaka ukazaliwa, mpaka ukakua, mpaka ukawa hivi ulivyo leo unaishi. Roho ndio iutiayo mwili uzima, mwili haufai kitu. Ipo siku pia utakuja unyofoke ndani ya mwili wako, utaenda tena sehemu kule uliko kuwa mwanzo. Lakini pia jina lingine, wewe ni nani? Wewe ni mwana wa ufalme. Yaani wakati haujampokea Yesu Kristo ulikuwa ni mwana wa ufalme pia. Na ulipompokea Yesu Kristo ukawa tena mwana wa ufalme. Lakini ni ufalme upi? Ulipompokea Yesu Kristo ukawa mwana wa ufalme wa nuru. Kama hujampokea Yesu Kristo, wewe ni mwana wa ufalme wa giza. Mwana wa ufalme wa giza maana yake ni mwana wa Ibilisi. Mwana wa ufalme wa nuru maana yake ni mwana wa Mungu. Umeona? Kumbe tena wewe ni mwana wa ufalme, lakini tena jina lingine la kwako, wewe ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni yupi? Sasa sikia, iko hivi. Mwana wa Mungu ana mambo ya kiungu ndani yake. Mwana wa Ibilisi ana mambo ya kiibilisi ndani yake. Mtoto wa joka au mwana wa joka au mtoto wa nyoka ni nyoka, ana mambo ya kinyoka nyoka. Mtoto wa fisi ni fisi, ana mambo ya kifisifisi. Mtoto wa mbwa ni mbwa, ana mambo ya kimbwa mbwa. Mtoto wa simba ni simba, ana mambo ya kisimba simba. Mtoto wa nge ni nge, ana mambo ya kinge nge. Mtoto wa nguruwe ana mambo ya kinguruwe nguruwe na ni nguruwe. Na mtoto wa kiumbe chochote kile ni kiumbe halisi. Kwa hiyo na mwana wa Mungu yani ana mambo ya kiungu. Hii dunia hii, shetani ndiye anayejiita Mungu wa dunia hii. Lakini wewe mwana wa Mungu una mamlaka. Kama umeokoka, wewe ni mwana wa Mungu, una mamlaka na una nguvu zaidi ya Ibilisi, kwa sababu Kristo ndiye anayeishi ndani yako. Kristo ndiye aliyekupa mamlaka na nguvu za kukanyaga nge na nyoka. Lolote utakalolifunga duniani na mbinguni litafungwa, na lolote utakalolifungua duniani na mbinguni litafunguliwa. Yaani utakaloliruhusu duniani na mbinguni linaruhusiwa. Ukilizuia na mbinguni linazuiliwa. Kwa hiyo na wewe ukimpinga shetani naye atakukimbia. Kwa hiyo wewe ni Mungu wa dunia hii, tofauti na shetani anayejiita Mungu wa dunia hii. Yupo Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, ndio. Lakini ukisoma Zaburi sura ya 115 pale mstari wa 16 au 15 imeandikwa, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kumbe mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Nchi ndio huu ulimwengu, ndio hii dunia. Kumbe dunia umepewa mwanadamu. Sasa wewe ni Mungu. Mungu ni cheo. Wewe ni, yani cheo chako ni mkubwa sana katika ulimwengu huu. Sasa wewe ni mwana wa Mungu sasa. Maana yake shetani yuko chini yako. Wewe unatakiwa utawale. Wewe asili yako ni mmiliki na mtawala. Tukiacha hilo jina, wewe ni mwana wa Mungu ambaye una mambo ya kiungu hapa duniani, au unaweza ukampindua shetani anayejiita Mungu wa dunia hii, wewe ukasimama badala yake, kwa sababu shetani alikunyang'anya utawala. Umeona? Kwa wewe una jina kubwa sana hapa duniani. Wewe ni mtu mkubwa sana hapa duniani. Lakini pia wewe ni masihi wa Bwana. Kumbuka Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na wewe ni mwana wa Mungu. Manake wewe na Yesu mnashare ubaba.
Mnashare baba, ninyi ni wana. Ingawa Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja kufyatua wana wengine wengi. Kupitia yeye sisi tukaitwa pia wana wa Mungu. Na lolote utakalolifanya duniani litakuwa limefanyika kama alivyofanya Mungu, kama alivyofanya Yesu. Yesu alisema katika Yohana, alisema kwamba aminini, yeyote aniaminini mimi anamwamini Baba, na yeyote anayemwamini Baba atafanya mambo makubwa, naam, zaidi ya yale niliyoyafanya hapa duniani. Yesu alifanya mambo gani? Yesu alifufua. Yesu alifanya mambo gani? Yesu aliponya. Maanake na sisi kwa uweza huo huo wa jina la Yesu na mamlaka tuliopewa, maanake na sisi tutafanya kazi hizo hizo kama alizozifanya Baba yetu wa mbinguni, ambaye kama alizozifanya, kama kazi alizozifanya Yesu na sisi tutazifanya. Unanisikia vizuri? Yesu aliponya mpaka na wenye ukoma aliwaponya. Umeona? Manake hata wewe utafanya mambo makubwa. Utafanya mambo makubwa katika ulimwengu huu. Kuna maandiko ukisoma, nataka nikuonyeshe hapa. Ukisoma Mathayo sura ya 10 na mstari wa 8 unasema hivi: pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepewa bure, toeni bure. Maana yake kumbe una mamlaka kwa jina la Yesu. Mtu aliyechukuliwa msukule anarudi. Mtu aliyefariki kwa mapenzi ya Mungu, kama kifo ambacho kimetokea kwa mtu Mungu hajakikusudia, halafu ukatumia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, atafufuka yule mtu. Imeandikwa katika Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 8 kwamba akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Akawaita wanafunzi wake 12. Lakini pia yeyote anayemwamini Yesu Kristo amefanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Maana yake na wewe ni mwanafunzi ambaye umepewa mamlaka pia. Na majina yao yalikuwa ni haya, yakatajwa majina ya wale wanafunzi 12 wa kipindi kile. Lakini kipindi hiki wewe ndo mwana wa Mungu. Sasa wewe ndio mwanafunzi wa Yesu Kristo na umepewa mamlaka haya haya. Kwenye mstari wa 8 sasa wakapewa mamlaka kwamba pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Ndivyo ulivyo. Wewe ni mwana wa ufalme, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni masihi wa Bwana. Nikisema masihi wa Bwana, maana yake ni mwana wa Mungu vile vile. Kama Yesu Kristo alivyokuwa mwana wa Mungu, na wewe ni mwana wa Mungu. Kama Yesu Kristo alivyokuwa ni masihi, na wewe ni masihi wa Bwana. Kama Yesu Kristo alivyokuwa mtu wa mbinguni, na wewe ni mtu wa mbinguni. Kama Yesu Kristo alivyokuwa mtu wa ndani ya mwili, ambao mwili ulikuwa ni mtoto wa fundi seremala, mtoto wa Yusufu, mtoto wa Mariamu, mtoto ambaye alizaliwa alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mwili mtu kabisa kwa 100%. Ndivyo na wewe ulivyo, ingawa tu tofauti wewe mwili wako ulitengenezwa kwa kupitia mbegu ya mwanaume na yai la mwanamke, lakini Yesu haikutumika mbegu ya mwanaume, ila ulikuwa ni uweza tu wa mamlaka ya jina la Yesu, ulikuwa ni uweza tu wa Mungu. Umeona? Lakini pia wewe ni roho inayoishi ndani ya nyumba, yaani mwili. Haya ni majina yako wewe. Haya ni majina yako wewe. Kwa hiyo unatakiwa ujijue, haya ni majina yako wewe. Kwa nini majina hayo yanatajwa kuwa ndio utambulisho wako katika kipindi chetu hiki cha kama mwili ni wako wewe mmiliki ni nani? Kwa nini majina haya yote yanatajwa? Unaposema mimi ni mwana wa Mungu, unakiri kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ukisoma Yohana sura ya 4 na mstari wa 24, Mungu ni roho na ndiye baba yako. Manake ukiri huu ni wa kweli. Lakini pia unaposema wewe ni mtu wa ndani, unakiri kwamba hakika kuna mtu wa nje pia ambaye ndiye mwili wako, na wewe original ndiye uliye ndani ya mwili huo. Kama nyumba ni yako, Na makazi ni yako, na hakuna aliyewahi kukuona. Ndivyo ulivyo. Yaani huu mwili ni wako tu, huu mwili ni wako, ni nyumba yako, hakuna aliyewahi kukuona wewe mtu halisia. Umeona? Ila huwa wanaiona nyumba yako, yaani mwili wako ndio huwa wanauona. Pia unaposema mimi ni mtu wa ndani, unakiri kwamba wewe ni roho inayoishi au inayokaa ndani ya jumba ambalo linaitwa mwili. Na kawaida ya nyumba hiyo hufanyiwa usafi kila siku, hata kuwekewa marumaru. Yaani nyumba unaweza ukaiwekea marumaru, vigae, rangi na kadhalika. Ndivyo ilivyo pia hata kwako. Ili uweze kutunzwa nyumba ni lazima wakazi wake wawe wanaisafisha, na ndivyo ilivyo hata kwenye mwili wako, unausafisha, unautunza, ndivyo ilivyo. Tukutane kwenye kipindi kingine cha Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani. Hivi vipindi tutakuwa tukivirusha kila siku mpaka tuhakikishe unajigundua. Kwa hiyo unaweza ukaandika comment yako hapo chini, lakini pia hakikisha kama we ni mgeni kabisa katika chaneli hii, basi hakikisha una subscribe ili mafundisho yetu yaendelee kukupata kwa urahisi zaidi. Health Life to You. Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani, basi nipo na Madam Jetruda hapa katika vipindi vya Amka Shujaa.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.